Naam, uhali gani mtazamaji wa ASAM Online TV? Leo ripoti za ASAM Online TV tupo katika ukumbi wa Michenzani Mall hapa ZSSF, ambapo tunaenda katika mkutano ambao umejumuisha wanajumuiya ya kaya maskini na watoto yatima. Jina langu ni Hawa Jafar Khamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zankasi.
Kwa hivyo imetaja sheria wazi kwamba kutaanzishwa akaunti ya usawa, na bahati nzuri sisi kama taasisi tayari tumefanya nini? Tumeshaifungua akaunti hiyo, na bahati nzuri tumepata mshirika wa maendeleo ameingiza, labda niseme tu nisifiche, si ndio? Milioni 500 yeye kajitolea kuingiza. Tumeelewana? Na hizi zinakwenda kusaidia kwa hesabu tulizopiga kwamba kaya 1000, tumeelewana, Zanzibar nzima, zile ambazo hazina uwezo, kwa sababu kwa mujibu wa tafiti ile ya mapato na matumizi ya kaya, watu asilimia 26.7 wa Zanzibari wanaishi katika umasikini wa matumizi mahitaji ya msingi. Na hawa tumekusudia hawa 26.7 hawa wao wasiwe wachangiaji, kwa sababu huwezi ukamchangisha mtu ambaye bado hajaweza kujimudu. Kwa hivyo hawa watakuwa wao wanachangiwa kupitia utaratibu wa serikali au utaratibu wa mtu kaja anasema mimi nitatoa fedha zangu kusaidia hawa maskini. Kwa hivyo akaunti ile imezungumza katika tafsiri yake, kuna makundi maalumu ambayo yametafsiriwa katika sheria. Tumeelewana? Kuna masikini, si tumefahamiana? Kuna mayatima na wengineo, ambapo mwanasheria atakapowasilisha hapa ataielezea kwa ufasaha zaidi hiyo akaunti ya usawa ambayo ipo katika kifungu namba 41 na 42. Kwa hivyo tumeitana hapa kusema tu kwamba umefika muda sasa, hawa wenzetu nao hatuwezi tukawacha nyuma. Sisi tutakuwa tumo tunapata huduma na tuna uhakika wa kupata huduma zetu, lakini wenzetu wao kwa umaskini wao wasije wakajihisi kwamba sisi sio sehemu ya wao, sisi ni watu wa aina nyingine. Hiyo itakuwa si busara. Na hata kidini, dini yetu ya Kiislamu, si tunajua ile katika ile aya wala yahuddu ala taami miskini, si ndio? Wataakuluna turatha akla lamma. Kwa hivyo sisi tusije kuwa katika watu wale, manake lazima tuwaonee huruma maskini. Kwa hivyo ndo maana mfuko umesema wazi katika utaratibu wake unachangia. Kwa hivyo kama mimi nitakuwa ninamiliki milioni 50 kwa mwaka, mimi kuumwa kwangu inawezekana kusiwe na harama kubwa, lakini kuna mwenzangu ambaye yuko chini kabisa anapata 500,000 kwa mwaka, lakini anahitaji mahitaji ya harama ya milioni 5, yeye atazipata wapi? Tumefahamiana? Kwa hivyo kupitia utaratibu huu alionacho anamsaidia aliokuwa hana, ili kila mmoja wetu ajisikie na mimi nimo ndani ya jamii hii hii ya Wazanzibari. Sisi tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo huo ndio utaratibu na hiyo ndio falsafa ya mfuko wetu. Ni mfuko wa uchangiaji kwa mwenye uwezo, na alokuwa hana uwezo yeye atasaidiwa na serikali na watu wengine. Lakini lazima tutafanya uhakiki sasa wa kumtambua huyu ambaye hana uwezo ni yupi.
Leo nina furaha kubwa kuweza kushiriki katika warsha hii ambayo inahusisha katika masuala ya mfumo wa huduma za afya. Tumejifunza vitu mbalimbali. Moja ya kitu ambacho kimenifurahisha kuona jinsi gani kuna nafasi kubwa kwa ajili pia ya watu wenye ulemavu, watu wa kaya mbalimbali za kimaskini, lakini pia wamehusisha ndani yake kuna mayatima. Lakini kuona jinsi gani kwamba watu wenye ulemavu tunapitia changamoto mbalimbali za kiafya, lakini kupitia mfumo huu utawezesha watu wengi wenye ulemavu ambao wenye hali duni. Hii warsha inaweza kuwasaidia watu wenye ulemavu kuweza kuwafikia kwa ubora zaidi, kwa sababu huu mfumo unaweza kuwasaidia kuweza Kuwafikia kwa haraka na kupata huduma bora kwa watu wenye ulemavu ambao wenye hali za chini. Nadhani kikubwa ni kuweza kupata mashirikiano kwa pamoja, kwa sababu wanasema kwamba katika mafanikio siku zote ukitaka kwenda mbali kuwepo na umoja na kuweza kupatiwa elimu, kuweza kuwafikia watu wengi, ili hata watu wenye ulemavu ambao wanaoishi mbali pia, ikiwa kwamba sisi tumepata hii elimu, lakini kuna wengine wanaishi mbali hawawezi kupata elimu, lakini kuweza kuwafikia. So ningeomba kwamba hii elimu iweze kuwafikia watu wengi kwa asilimia kubwa, ili na wao pia wajue na wao pia wapate hii huduma iliyokuwa bora.
Kwa upande wetu wanaasas, kwanza hii ni fursa nzuri na tumeipokea kwa sababu kupata matibabu kwa wale walengwa ambao tunawahudumia pia ilikuwa ni changamoto kwa upande mmoja ama mwingine, kwa sababu unakuta mtu ambaye mnamhudumia au kaya mnayoihudumia pengine ina wagonjwa zaidi ya watano na wote wanahitaji matibabu. Lakini kupitia fursa hii nadhani tutakuwa tumepiga hatua kubwa kwa wao kupata matibabu ya uharaka na kwa njia ya rahisi. Lakini pia kwa kaya ambazo tunazihudumia itakuwa ni urahisi kwao kufikiwa, kwa sababu tutakuwa tunawajua in numbers, halafu tutakuwa na ile idadi yao kamili, na wao itakuwa wepesi kwao kufika hospitali ama kupata zile huduma rafiki kwa haraka sana. Wito wangu kwa jamii na wanaasasi wengine, tuitumie fursa vizuri, kwa sababu kama tulivyoambiwa kwenye hii fursa pia kuna sheria zake. Haitakiwi kadi kutumika kwa watu wawili au kutumika kwa mtu zaidi ya mmoja ambaye hajasajiliwa. Kwa fursa tuitumie vizuri na tuipokee kwa mikono miwili, kwa sababu huu ni urahisi kwetu na pia ni njia moja ya kusaidia serikali yetu katika kutimiza yale matakwa ya Mheshimiwa Rais ya kuwa kila mwananchi ana haki ya kupata afya bora na kupata matibabu salama.
Na mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umepata kushuhudia mkutano huu mwanzo hadi mwisho ambao umejumuisha kaya maskini na watoto yatima, ikiwa na lengo la kujiunga katika mfuko wa huduma za afya Zanzibar. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwan Kasim, na hizi ni ripoti za ASAM Online TV.